Nafikiri wote tunafahamu jambo ambalo linaendelea katika nchi ambao ni jirani yetu, nchi ya Tanzania, na tumekuwa tukifuatilia, tunaangalia, ambapo wahubiri kama sisi si wanasiasa, lakini inapofikia swala la kidini, hapo ndio sasa tunaanza kuingilia na tunaanza vile vile kuhoji mambo ambayo yanatendeka, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia jopo la mashehe pale Tanzania vile wanavyozungumza, akina Shabani Muhoro rafiki yangu, nimekuwa nikimwangalia tangu aanze kuzungumzia kuhusu wanasiasa wa Kenya, ameingia kuzungumzia mambo ambayo yanaendelea pale Tanzania, na jana ama juzi wakawa na msimamo mkali zaidi kukashifu jopo ambalo ni la makasisi wa dini ya Kikatoliki. Ieleweke hivi, mimi sitetei Ukatoliki wala siwaungi mkono, lakini kuna input kidogo tu ambayo labda watu ambao tuna study dini hizi tunaweza tukazungumzia. Mfano, kuna jopo ambalo limeongozwa na bwana mmoja, sijamjua jina lake ni nani, maana ni mgeni mgeni, anazungumza na hasira kweli, alikuwa na hasira kubwa sana, na akasema kwamba wanasubiri wakati kutatokea maandamano, sijui wamepangiwa tarehe 9 ama tarehe ngapi Disemba, wakati kutatokea maandamano, basi wakutane kule nje wamenyane na waandamanaji, wakatekate vichwa huko nje. Hapo sasa ndipo sisi tunaingilia, kwa sababu kwa mtu ambaye labda hujapitia imani ya Kiislamu unaweza ukadhani kwamba it's a mere politics, just politics ambazo zinazungumziwa na kwamba zitaenda ziishe hivi, but what I want you to know is that when these sheikhs wanapozungumza mambo kama haya, they really mean business. Unaposikia watapatana kule nje, sijui wafanyane nini kule nje, wanamaanisha hivyo, kwa sababu hiyo ndiyo kauli ya Uislamu, ndiyo akida ya Uislamu. Hiyo ndiyo kauli ya Uislamu. Maana Uislamu tangia juzi nilipotoa video ya kwanza, nimekuwa nikifuatilia comment vile watu wamejaa na hasira. Now that's the real Islam. Nikamwambia Uislamu haumaanishi amani, ati peace hakuna. Maana kitu ambacho wanaenda kukitenda ama kitu ambacho wamekusudia kukitenda ni kitu ambacho kilipangwa zaidi zamani, yani ni utekelezaji tu, ni utekelezaji tu, ni kitu ambacho kilipangwa mwaka wa 615 AD kule Madina. Ndio mambo haya yalipangwa kwamba Uislamu utaenea kwa njia gani, utaenda hivi, na ndio juzi nikaonya. Mimi ni mtu mdogo sana by the way, ni mtu mdogo sana lakini juzi nikaonya hata hapa ambapo tuko Kenya, naona watu wanasema, naona we need a Muslim, we need nini nini. Wapendwa, Mungu akinijalia hapa mbele tunaelekea, nitatoa somo kuhusiana na kile kilichotendeka ama mipango iliyopangwa katika mwaka wa 615 AD kule Madina. Unajua watu wengi wamepotelea kwa mambo ambayo yalipangwa katika Abuja, wanasema Abuja Declaration. Hiyo ni kitu ambayo hiyo ni ya kutufumba tu, kufumba watu, lakini the real deal ni 615 AD Madina. Nitakuja kuizungumzia hiyo Mungu akinijalia hapa mbele tunapoelekea, Mungu akitupa uhai. Sasa haya ni mambo ambayo walipanga zamani. Sasa unaposikia wanapanga kwenda kuvamia na kufanya nini kule mitaani na nini, ni vitu ambavyo vilishazungumziwa zamani, so wamepata njia ambayo ni nyepesi. Lakini ninashukuru sana kwa marafiki zetu, mandugu zetu wa Tanzania, kwa sababu wengi ambao pia wamo katika dini ya Uislamu wameona hapo ambapo wanataka kupelekwa na mashehe wao hapafai. Jana nimeshukuru sana nikaona shehe mmoja, mwalimu mkubwa wa Kitanzania, wanamfuatilia sana ila hatujai kutana, anaitwa Shafi.
Shafi amezungumza na akakashifu tendo hilo kabisa, watu kama hawa. So na ninamwombea sana hata Shafi, kama utafikiwa na ujumbe huu, ujue kuna mtu ambaye anakuombea sana kwamba siku moja umkubali Yesu Kristo awe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi kufuatilia, mnafanya midahalo, nafuatilia, ni vile hatujai kutana, lakini hata siku moja ningependa tukutane ili tuweze kujadili maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu akitujalia. Popote pale ambapo utakuwa uko tayari, tutajiavail na tutakuwa na mjadala mzuri tu wa amani, wa kielimu, wa mafundisho tu, si wa kashifa, si wa kujiinua, mkutano tu mzuri tutafanya. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa Watanzania wengi hata walio katika dini ya Uislamu, maana wameona tayari kitu ambacho kinafanyika, wakaona hapana, hiki kitu si kizuri. Kwa hivyo wengi wamekikemea na wengi najua wataendelea kukikemea, but wengi wanaizungumzia politically. Mimi nataka kuizungumzia spiritually. Wanazungumzia politically, mimi nataka kuzungumzia kwa ufupi spiritually, yani katika maswala ya kidini. Kitu ambacho kinazungumziwa ni hiki. Hebu sikia hadithi nataka ukisoma katika mkusanyiko kitabu kinaitwa Alulu wal Marjan, kitabu hiki inaitwa Alulu wal Marjan, katika ukurasa wa 10, katika ukurasa wake ni wa 9, hadithi ya 14 na partly hadithi ya 15. Kuna mambo ambayo yako hapa na hivi ambavyo tunazungumzia sasa, huu ndio Uislamu, this is the real Islam. Sidanganywe amani sijui nini sijui, huu ndio Uislamu kabisa. Muhammad anasema aje? Na uelewe katika Qur'ani sura yake 61 yake ni ya 9 ambayo inazungumza inasema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulihi. Point hiyo, liyudhhirahu ala dini kulihi walau kariha almushrikina. Yaani hii dini ya Uislamu imeletwe ili ishinde dini zote. Ndio sababu unaona wale mashehe wanazungumza na nguvu, maana wanajua sasa wataenda wa mobilize Waislamu wengi ili wakuja wateke wafae ili waweze kuoccupy nchi ya Tanzania. Lakini Yesu amesimama, hakuna kitu kama hii kinaweza fanyika, na ninashukuru kwa sababu Waislamu wengi wameona hapa hatari. Sasa dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuja kushindana, si dini ambayo ni ya kupeleka watu kwenye uzima wa milele. Hapana, ni kwa ajili ya kushindana, liyudhihira wala dini kuli, ili kuifanya ishinde dini zote, walau kari almshirikina, ijapokuwa mshirikina atachukia. Sasa itashinda katika njia gani? Kuna mambo mengi ambayo yanafuatiliwa, kuna mambo ya dawa. Sasa ukiangalia wanazungumzia dawa mitaani na mambo kama, lakini kile ambacho kinazungumziwa na kile ambacho kinahusikana, maana hadithi inaitoa kwa ajili ya jambo ambalo mashehe wa Kitanzania wamezungumzia. Nataka tu ikuwe eye opener kwa watu wengi wajue wanatekeleza, si ati ni mambo ya politics. Wao wanatekeleza hadithi ya Mtume Muhammad, ndio wanatekeleza katika hadithi ya 14 ukurasa wa 9 ni kinaitwa kitabu cha imani, Babu Imani, inasema imepokewa na Abu Huraira. Na nataka nikwambie, wakati wowote utasikia Abu Huraira ametajwa mahali, ujue kuna shida ambayo ni kubwa inatajwa pale. Imepokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema. Sasa hivi ndio Muhammad amesema, na huu ndio Uislamu sasa. Muhammad amesema aje? Nimeamrishwa niwapige vita watu, sio nimeamrishwa niwapelekee ujumbe watu wapate uzima wa milele. Hapana, anasema nimeamrishwa niwapige vita watu, physical fight, kama yenye inatangazwa Tanzania, physical fight. Nimeamrishwa niwapige watu vita mpaka waseme hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah. Kwa hivyo vita vikizuka, vile washekhe wa Kitanzania wanataka kufanya ni watakuwa wana enforce ujumbe wa Muhammad kwamba pale mtakaposema hapana, tunakubali kwamba Allah ndio Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume, basi amani itapatikana. So amani katika Uislamu inapatikana pale ambapo watapiga watu, na watu ambao wanazungumziwa ni Wakristo. Pale ambapo watapiga Wakristo vita mpaka waseme hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake, hapo amani itapatikana.
Hili ndio jambo ambalo linapangwa na mashehe hapa Tanzania. Ni kidogo tufunguke akili, ndio linapangwa na mashehe hapa Tanzania. Anasema, na atakayesema kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah atakuwa ameiokoa nafsi yake na mali yake, isipokuwa atakapokiuka sheria ya Uislamu, sio sheria ya nchi. Ushike hapo, kitu kinatafutwa pale ni kuleta sheria law. Atakuwa atakapoikiuka sheria ya Uislamu na hesabu yake iko kwa Allah. Hii katika Bukhari hadithi ya 196 juzuu ya 4. Kwa hivyo ni vita vizuke, Wakristo wapigwe vita mpaka watamke ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, amani itapatikana. Hadithi ya 14, 15 bado inasema imepokewa na Umar radhiallahu anhu kuwa mtume wa Allah alisema, nimeamrishwa niwapige watu vita mpaka wakiri kwa moyo na watamke kwa ulimi kuwa hakuna mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, na wadumishe sala na watoe zaka, na kama watafanya hivyo wamesalimisha damu zao na mali zao, isipokuwa watakapokiuka sheria za Uislamu na hesabu yao iko kwa Allah. Yaani hili ndilo jambo ambalo linapangwa pale kwamba watu, ndio sababu unaona wanaingia katika sehemu nyingi ili kuhakikisha kwamba wamesimamisha dola ya Uislamu. Kwa hivyo marafiki zangu wa Tanzania, mnapopiga magoti wa Kristo mkiomba, jueni kwamba kuna watu pia wanapiga magoti pamoja nanyi wanawaombea. Tunafuatilia tu, it is a political world. Mambo ambayo yalifanyika pale ni political, lakini whenever inagusa masuala ya kiroho, lazima watu wa Mungu wasimame na kukashifu. Na nashukuru sana wale ambao wamesimama hata Tanzania kukashifu tendo hili, Waislamu na Wakristo. Tunashukuru Mungu sana, lakini ukweli wa mambo ni huu ambao umetolewa hapa katika hadithi. Lengo linatafutwa ni kwamba dola ya Kiislamu ipate kusimama. Ndio sababu unaona hata ukikumbuka pale nyuma watu wengi walikuwa na kashifu rais ambaye alikuwepo ambaye yuko Mama Samia, lakini wakati ameanza kusukumwa sana, lile lile jopo la Waislamu, nimekuwa nikiangalia mashehe wengi wakaanza kutetea ati huyu anapigwa vita kwa sababu ni Muislamu. Oh, kumbe ni kwa sababu ya Uislamu, ndio sababu wanataka kusimamisha dola ya Kiislamu. Kwa hivyo huu ndio Uislamu, na hadithi hiyo inasema watu wapigwe vita mpaka wakiri kwa moyo. Usidanganywe na mtu yoyote kwamba ni mambo ya kisiasa. Usidanganywe na yoyote kwamba hii ni mambo tu ambayo imepangwa na nini. Ni Uislamu unataka kuenforce sheria law na unataka kuenforce kwa hadithi kama hizi. Tukutane kwenye comment section. Najua Waislamu mtawaka, lakini ndio ukweli. Ndio ukweli ulioko. Najua mtawaka, mtakimbia, mtasema, mtatukana, mtafanya, lakini huo ndio ukweli uliopo. Mungu awabariki sana na tunaombea marafiki zetu wa Tanzania.
Siondoki, siondoki